Mother grew up during the 30-year war in Eritrea, where Eritreans struggled to gain independence from Ethiopia.
Mamangu alikulia wakati wa vita vilivyochukua miaka 30 nchini Eritrea, nchi hiyo ikipigania uhuru wake kutoka Ethiopia.
And when she was 16, she took the very dangerous journey, walking 3 weeks through the deserts of Eritrea.
Na alipokuwa na umri wa miaka 16 alifunga safari hatari akipitia jangwani, na hatimaye shirika la kusaidia wakimbizi lilimsaidia kufika Marekani.
Then a refugee organization helped her come to the United States.
Mimi ni mwanasheria hapa na nilikuwa nikikabiliwa na changamoto nyingi kama mtu asiyeweza kusikia au kuona, na hilo linipa mori niwe mwanasheria.
I'm an attorney here, and I grew up facing access barriers as a deafblind person, and that inspired me to become a lawyer.
Na nilipojiunga na chuo cha wanasheria cha Harvard, kulikuwa na wanasheria wachache sana wasiosikia au kuona.
And when I first started at Harvard Law School, there were very few deafblind attorneys. I couldn't turn to older deafblind individuals and ask.
Nisingeweza kupata ushauri kutoka watu wenye tatizo kama langu waliotangulia, ilibidi kupambana mimi mwenyewe.
I had to figure it out a lot on my own. So graduating from Harvard Law School says a lot about what can be done when people have the right attitude.
Kwa hiyo kuhitimu kutoka chuo cha Harvard kunaonyesha yanayowezekana watu wanapokuwa na mtazamo unaofaa. Kuna njia nyingi za kupeana taarifa, na tukiwa wabunifu na wenye upeo mkubwa tutazipata njia hizi.
There's so many forms of communicating information, and if we're creative, if we're open-minded, we'll find those forms.
Huwa natumia skrini ya braille ya dijitali na kibodi cha kwati kwa mawasiliano.
I use a digital Braille display and a QWERTY keyboard for communication.
Skrini hii ya braille huonyesha braille kwa njia ya dijitali.
The Braille display shows in digital Braille.
Nukta hujitokeza na kuunga herufi za braille.
Mechanical dots pop up to form Braille letters.
Ninapohudhuria mikutano, msaidizi wangu Chris hupiga chapa kwenye kibodi cha kwati kunapokuwa na mazungumzo yanayoendelea.
As I'm meeting, my assistant Chris types on a QWERTY keyboard when there are conversations going on. At the White House celebration of the 25th anniversary of the Americans with Disabilities Act, President Obama met with me and he used alternative technologies to communicate with me.
Kwenye maadhimisho ya miaka 25 tangu kupitishwa kwa sheria kuhusu Wamarekani wenye ulemavu katika ikulu ya White House, Rais Obama alikutana nami na alitumia teknolojia hizi mbadala kuwasiliana nami.
I prefer real hugs to typed hugs. That sends a very empowering message.
Hii inatoa ujumbe wa kutia moyo.
It reminds the rest of the United States and the rest of the world that having an inclusive attitude ensures that people with disabilities can contribute their talents to society.
Inawakumbusha Marekani wote na ulimwengu kwamba kuwa na mtazamo wa kujumuisha watu kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaweza kutumia vipaji vyao na kuchangia katika jamii.